Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma LOKOLE bwana sakapata naye video ile ya Zari analalamika bwana kwamba watu wote ambao wanalalamika, yani Zari anatoa onyo kwa watu ambao wanalalamika kwamba amewapiga block bila kujua makosa yao.
Yep.
So akaambia kwamba jamani, mimi hata kama nimetembea nikakuta umenizungumzia vibaya kwenye peji ya watu, unalamba block.
Wamekosea wapi? Kama kawaida.
Kwa hiyo Mondi hao amenipost alafu kaja ukasema mjinga tu huyo.
Hana issue, ameshaishiwa. Bosi gani hana pesa, tuone hata matukio.
Kwa kumbe wote ambao walisemaga kwamba Zari ana mikono mikubwa.
Bosi wale wote hakuna yupo mpaka sasa hivi, hakuna hata ambaye yuko kwenye account, kwenye page yake. Wote wako chini, washapigwa chini. Zari wanamuonea tu kwa majirani.
Wewe sema Zari kama shangazi wa Mondi.
Kale sema kananili kamangi kale wanaogopana ni vita vita. Kale si ashakapiga pini zamani lakini bado kanafanya matukio. Kakitaka kwenda kwa Zari kanaenda kuangalia. Si kanaweza sijui akawezi, kanapita kwenye page nyingine.
Kanaposti fake.
Kaenda kuangalia, ngoja tuangalie huyo anafanyaje sasa hivi. Kwa kapo yani kale kenye kagumu kumeza. Ni hatari sana. Kwa Juma LOKOLE pia ameweza kupata na ameipata video ya bosi wake, shemeji yake, analalamika kuhusiana na watu ambao wanalalamika kwa nini amewapiga pini. Akabidi atoe neno bana.
Sasa Juma LOKOLE bwana amefanya hiki kitu kwamba amepost hiyo video kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba mmemfanya nini tena jamani bosi? Kaa mwacheni basi.
Mmefanya nini? Zari wake.
Bosi.
Mfanye nini? Mke ya bosi. Mwacheni basi endelee na mambo yake.
Sasa baada ya kusema hivyo, hapa sawa kwamba bosi ushuzi anayezurura kwenye peji za watu na kubloko bloko watu, anasema kwamba kwani anatunyima pumzi, anafanya kazi ya kuranda randa kwenye peji za umbea tu.
Kila kona. Si ndio kazi yake, anapita kuangalia watu ambao wanamuongea vizuri. Wale watu wanaomuongea vibaya wote wanachezea block. Ni kawaida yake na ameshamfanyia hiyo kazi. Hataki mazoea. Hataki mazoea na mtu.
Huyu mwingine anasema kwamba empty depths makes most noise. She should, anasema kwamba she should boss up and awache kelele cause it doesn't suit her at all.
Okay? Kwamba debe tupu ndio linapiga kelele sana. Kwa maana yake hana ubosi wowote.
Ana boss wote. Kwamba she should boss up na awache kupiga kelele kwa sababu it doesn't suit her.
Na awache kupiga kelele.
Kwa sasa kwamba anasema kwamba dai hakutaki hasira unahamishia kwetu fyo.
Kwa Diamond hamtaki ndo kelele zinabaki kwetu sisi. Jamani, kina Kalima Solo wanasema kwamba walikosana na Mondi ndio maana akaamua kuondoka.
Huyu mwingine anasema kwamba yani kuna watu wakichamba unahisi wamekubembeleza ulale. Da, huyu malikia bwana unajua kuchamba. Asante Mama Tifa. Alafu mbona umetuchamba kidogo jamani.
Kwamba wati mtu anavyochamba anakuambia lala mtoto, yani kama anakuimbia, anakaa vile anakuimbia fulani hivi, akamwambia mbona unachamba kidogo jamani, chamba watu wavurugike vichwa, kama vile anatubembeleza hivi tulale.
Zari anapochamba Tanzania watu wote wote wamelala.
Watu wazuri hao.
Kuna huyo mwingine anasema kwamba tajiri gani unayezurura kwenye peji za udaku? Sijawahi hata kumfuatilia, but kumbe alishani block.
Au kaisha block watu wote. Mbona sielewi? Mbona kila mtu anakuwa analalamika hivyo yani? Nani ambaye yuko kwa Zari? Mbona kila mtu analalamika kwamba ana kwenye peji za udaku yeye kila kona yupo.
Upo wewe tu inatosha.
Mambo mazito sana. Bado hata mimi
Kwamba mimi hata simfuatilia alishani block.
au yeye akishaona hata mtu ka like, yani anatembea na watu zile likes anafungua anaanza kuangalia ile like ni nani huyu, hii picha mimi mbona kanipost niko vibaya.
Kwa sababu yule mdada mwingine anasema kwamba hata ukimsifia mtu ambaye yeye apatani naye umekwenda na
Mtu mwingine yuko ni bifu naye umekwenda. Kwa maana yake Hamisa mzuri siku hizi, hawa ni timu Hamisa. Napigwa nyundo ya kichwani alafu napumzika. Unakuwa tunasema RIP Instagram.
Kuna mwingine anasema kwamba bora haja block ATM yangu akwende huko.
Insta sio kesi. Sababu ATM naweza kwenda naweza nikaenda nika withdraw money, kwa maana yake sio kesi, acha endelee kuniblock.
Kwa sasa kwamba bosi anazurura Na Fekelo anatafuta nani ka comment mbaya kuhusu wewe. Anasema kwamba utachambwa, anasema kwamba anachambwa Trump huko na ubilionea wake, wewe utaachwa. Usigani ushuze tu kajambe huko. Kwamba anazurura na zile page fake zile.
Fake, alafu kama Trump anachambwa leo hii wewe, eh?
Anacheki.
Leo wewe ni nani bosi? Hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba hili naro akafyonza, kwani mtu akiblokiwa na yeye ndo anakosa pumzi.
Kwamba atakufa, kwamba ni block nitakosa chakula nitakufa. Acha tu ni kuna mwingine aliandika ujumbe wa kumfokea fokea akasema na uni block sasa. Kwa hiyo kuna wengine ambao wako tayari kufanya hicho kitu hicho.
Yeah.
Kwa hiyo ipo siku asije akashangaa Zari ikapita kampeni ya kumunfollow. Akashangaa watu kupungua kwa sababu usha block watu wengi sana.
Hawana kazi.
Hawana kazi. Kwa sababu sasa kwa nini niendelee kukaa kule kwa Zari, acha ni munfollow. Umeona? Shangaa idadi inapungua, ilikuwa milioni 8 inaanza kushuka mpaka 7. Rudi kule ulikotoka. Inakuwa ni changamoto sana.
Huyu mwingine anasema kwamba nyanyarukia kwa ubora wake, hata mimi aliniblock na sina ubaya. Kwamba anataka tu kwamba anataka tu wake. Ana maana gani?
Anataka watu wake.
Anataka tu wake. Anataka tu wake.
Sijui.
Kwa sababu kwamba Zari dia wape block wakome kukuzoea. Watu kama hawa ndio Zari akiona anachekelea.
Zari anafurahia, anasema huyu ni wa kumuongeza hata na yeye awe hata rafiki yangu, awe afungue hata nani nini mafikiro mpya ya kuwa ananiposti mimi, maana ananisifia.
Sema yes. Kwa sababu kwamba broko broko Zari anasema kwamba anakusabab kwamba ananikumbusha Cardi B yule anachamba kila siku.
Ananikumbusha.
Kwa sababu kwamba wote mnaotoa mapovu imepenya, akiwa broko kutwa kulala. Oh, Zari kani broko, sijui kosa langu nini. Ndo hivyo sasa, kashasema hata ukicomment utumbo kwa page ya Kalima Story akikuzoom unachezea broko. Hallelujah.
Hatari sana. Hapo ndo amenifurahisha kwamba yeye anatembea sana.
Kwenye page tofauti tofauti.
Sana sasa za wabongo. Kwa maana zile peji zingine za watu wa nje huenda atembei sana. Anajua kama peji za wabongo ndo wananifuatiliaga sana, wanaongea ongea vitu vya ovyo ovyo. Kwa hiyo lazima nitakuwa napita huku naenda kwa Juma Lokole, naenda wapi. Nikishakutana na mtu akapost Juma Lokole afu ananiongelea mtu vibaya, basi amekipata cha moto cha mtema kuni kinakuwa kimemfikia.
Au mwingine anasema kwamba kwani si mtulie, mnachambia kwamba mnamchambia nini? Mbona mna tabu? Mnaanza kwamba mnamuanza, akiwajibu mnasema kuwa ni boss lady hapaswi kuongea. Mbona hamjielewi? Yaani mtu anakutukana alafu wewe unyamaze, kwani yeye hana nyongo? Kama unajua akikubroko upungukiwi chochote, basi kaa kimya. Sasa unanungunika nini na wewe hujali?
Kama ukiblokiwa unajua kwamba mimi sipunguki kitu chochote.
Unanungunika nini?
Kausha tu na wewe usinungunike sana. Usijisikie vibaya kublokiwa na Zari the Boss Lady kwa sababu upunguki kitu chochote.
Upungukiwi chochote. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.